Wacheni waambie, mi nakumbuka kitambo tulikuwa tunatongoza madem na 1965. Unajua mi nilikuwaga mkate ikiuzwa 10 bob. Sasa mkate nusu ilikuwa 5 bob, chipo ilikuwa sijui 2 bob kitambo. Lakini wakati nilikuwa mtoi, yani stori za madem zilikuwa yani unasikia, yani ilikuwa yani ni kitu kama forbidden. Nikakuwa kuwa saa ile nikakuwa kidogo naona madem chipo ilikuwa imeanza kuwa 10 bob hapo, tukikuwa premo unabaia dem chipo. Yani zile mastori zilikuwaga, in short kitu najaribu kusema nikikuwa ni ukienda kupelekea mdem flowers ama mkishikana mkono, ukiambia huyu dem umemshika mkono unampenda. Yani kuna venye machali, vitu machali walikuwa wanafanyia madem, hiyo ndo point yangu, madem wanawapenda. Unanipata, unampromise mdem, hey, cheki ndakuletea flowers, unaenda mnamchunia ka rose flower hapo mtaani, ma flowers zilikuwa zimejaa hapo. Ama dem alikuwa anakupenda because wewe ndio uko na nguvu, ama unajua kucheza ball, unamwambia hii bao nikifunga ni yako. Yani kuna vitu kitambo tulikuwa tunafanya mademu wana fall in love. Hata siku fall in love, unafanya dem anakupenda, mambo ya kipedeje, mnanipata? Yani hivyo ndo ilikuwaga tu yani. Yani tulikuwa tuna please madem na vitu zingine tu za kawaida, naona. Alafu life ikaendaenda ikakuja, kibaia dem chipo, unampenda, unanipata, ikakuja tu hivyo. Ukitaka dem akupende, mbaie chipo na soda Sprite, mbaie switi. Yani najua kuna vitu zile wanaume walikuwa wanafanyia mdem, ile ndo madem hawapende. Hadi sisi mtaani tulikuwa tunacheka wanaume wengine. Yani kuna vitu tu ukiona dem anakaa unakimbia huko kama ako na mokoro wake, unajua pia ilikuwanga kiheshima, unaenda unamsaidia kubeba vitu. Yani kuna vitu wanaume walikuwa wanafanya, sisi sema ni za kifedule, lakini hata wanaume wengine saa ingine wanaweza wacheka, hey, umefanya nini huyu dem, hey, unampenda. Yani vitu polite polite ndio huyu dem akuwe wako, but kuna kuwaga na limit, nanipata. Kama siku hizi ile mimi najua ni unaweza baia dem tei, watu wengine wana prefer hiyo, nikupeleke out mafala, umelewesha dem ndo akupe mavitu, unalewesha dem, unalewesha dem, alafu unapewa kitu unakula. Hivyo ndo wanaume wengine hufanya na story inaisha. Wengine ni kupeleke shopping, unapeleka mdem shopping ndo upewe vitu unakula. Tunafika kwa point because tunaenda tu polepole, mdagi mdagi, polepole tu nafika kwa point. Mi ni mtu wa kipedeje, mnafaa kuniheshimu. Niko na harufu yangu hapa safi, na nitolea harufu safi, chupa ya maji, polite tu, tumetulia mambo yetu, mnajua tena kimashallah. Alafu sasa kuna wale wanapeleka madem Dubai ndo wapewe vitu, unanipata? Yani mambo ni mingi. Kuna watu wanaendanga extent zingine za ufedule ndo wapewe vitu tu, ulambe uingie kwa hiyo shimo 3 minutes ta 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 ta, kama kuku umemwaga umetoka, mashallah. So hii kitu kuna venye tu watu wengine huomba na kuna venye watu wengine huomba. Watu wanaomba hii kitu vitofauti. Unaona, kuna wanaume wale wako na Kiswahili bro, anakusukia dem, anakusukia dem. Dem unapata tu ampatia na hiyo kitu free. Ah, take me, take me. Unajua kuna ngoma fulani nafika point ya Wyclef Jean, take me as I am, take you as you are. And take me, yeah, you're my girl, you're my man, you're my... Ngoma ya Wyclef Jean kali sana inaitwa Take Me As I Wyclef Jean, lakini kuna mahiti zingine kali kali, but hiyo si point. So point yangu pale wadau, kuna venye tu watu huomba hii kitu, kuna venye watu hufanya vitu mob sana wapewe ikusi. Watu hufanya vitu mingi sana, watu wengine hadi uspend. Kwanza kunanga ile miwa ni ufedule, kama mtu anaamka saa 7 kwa saa 6 akona nyege, atalipa Uber ama ataeka gari mafuta atoke hapa, tuseme sasa mimi niko hapa Mlolongo, mtu atoke hapa Mlolongo hadi Ngong kuchukua ikusi. Mwingine alishafikaga mahali kama huko siku ingine na huo dem akamkausha. Mimi nakwambia noma bin vu bin va bin Van Damme. Yaani hebu niambie umetoka hapa ukafika hadi Ngong Saa 7, yani usiku tu mtu anatafuta ikusi, atafanya kitu. Na si nyie muonagi, mnafikirigi ni story. Mi tunakumbuka tukiwa watoi hiyo 1962, tukiwa watoi mnasikia tunapiga story ati sasa tunachongoana hii ati sile unaswaga mdemu unampromise nitakununulia ndege, kununulia gari. Mimi nilikuwa nafikiri hizo story ni za Abunwasi. Tili ile siku nikakuwa mkubwa, uko na dem hapo umesteady. Hii. Unaona unakausha hiki kitu unasikia hata kumwambia cheki ndakupatia roho yangu. Wanaume wasemangi hizo vitu jokes. Juu saa hiyo mwili yako imesisimuka. Mwili yako imewaka. Yaani mwili inachoma, mwili inachoma. Mnanipata? Mwili yani iko ring rang ring rang. Yani mwili iko hatari, hatari. Unataka tu kuweka umwage, unataka yani mtu hujipata hata ameambia dem vitu zingine hazi exist. Mimi nishaona chali fulani anaambia huyu dem hadi ndakupatia simu yangu. Because kuna venye huyu dem alikuwa anataka kumkausha, yani na ako serious. Nakupatia simu yangu please tu nipe. Nyi mnaonaga wanaume wanapiga hivi chini magoti. Please, aki please nipe, please nipe. Hamuonagi vile wanaume demu yako amelala hivi unamgusa please, please, please. Hapo saa hiyo ndo unasikiaga hata kama ni president anajihumble. Hata kama wewe ni nani, hiyo inaga kuomba ikusa inaga steering. Hata kama wewe ni nani unajihumble, please. Shot tu moja. Sitakawia. Naingiza tu kichwa. Unajua hapo hapo inaka kuanza. Hata kama wewe ni nani unajipataga tu hapo mastero. Please. Please, babe, babe, please. Shot moja tu babe. Babe, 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 please. Nyinyi mnaonaga zile mavideo wanaume wamepiga hivi magoti mnafikiri ni shenanigans. Hivi tu inaombwanga kistairo stairo. President, king, yani bora wewe hadi pastor. Unajua pastor pia ni mtu ako na bibi pale lazima jihumble. Bwana Yesu asifiwe mke wangu. Ni wakati wa kukula fungu la 12. Mastailo. Bado sijafika point. Tunaenda mdagi, mdagi. Sawa? Mdagi, mdagi. Hii kitu ikusi ni noma. Ni noma. Uliza hata mabuda zetu vile waliitafuta. Hiyo enzi ni mang'ombe zinapelekwa hivi. Yaani unasikia ng'ombe peleka ng'ombe so kwa kina dem, lakini ni kuomba tu ikusi. Noma bin vu bin va bin Van Damme. Sasa kitu inanibamba. Hata inibambi nashangaa. Kuna outbreak Kenya. Hey. Wajaluo wanaita chera. Yaani nimekaa hivi nikasikia ule mtu huu advice Willy Paul ni Liz Jackson. Ai, ai, ai. Juu kuna wakati nimepita hivi mtandaoni Instagram na Pozze alikuwa anaenda show sijui wapi mara kaa nne different occasions, naona Pozze ako na Liz Jackson. Sasa mimi ndo nakuja nasikia huyu dem ndo ana advice Pozze. Mimi nikanyamaza tu. Mimi nikanyamaza. Unajua kuna vitu zingine ukisikia huwezi ongea, huwezi ongea, unanyamaza. Mimi vile nikasikia he, huyu ndo ana advice Pozze. Ati manager wa Pozze ni Liz Jackson. Nikasema mashallah, kimenuka, kimeungua, kimeban. Eh? Kipetero wanasemangaje? Kipetero kinini? Yaani mimi kusikia Liz Jackson ndo ana advice Pozze. Liz Jackson ule ameact ile kipindi yao na DJ Shiti inaitwa Amam. Na Shiti anasema hapo msichana sijui ana makeup. Shiti amesema vitu point point hapo, lakini hiyo si point. Mimi sasa pale juu nilikuwa nakaa hivi naona Pozze, Pozze kuna kitu haiada hapa hapa. Kuna kitu haiada up kwa hii maisha ya Pozze. Pozze ako na talent, lakini kuna kitu haiada up. Nani ana advice Pozze? Hizo ndo maswali tu 2 3 4 5 nilikuwa najiuliza. Nani ana advice Willy Punyeto?
Na nikienda hivi naona Liz Jackson ako na Willy, Liz Jackson ako na Willy. Hey, kuna outbreak. Pozze ana advice na Liz Jackson. Otile Brown na kale kamdem kake. Bien mdem, Savara mdem. Chimano ndo ana advice na mwanaume peke yake. Yaani Chimano tu ndo mtu mjanja kwa hii industry. Yaani Chimano ndo amekata kuadvise na dem bana, ndio ile tukueni serious. Chimano peke yake ndo amekataa kuadvise na dem. Yaani Chimano tu ndo kona advice ya mwanaume. Mambo ya kipedeshe. Chimano ako na mambo ya kipedeshe. Lakini kitu inanibamba hii sikuwa nategemea, kusema tu ukweli, because nilikuwa nishaona career ya Willy Paul iko na tatizo. Hii ni kitu nilikuwa nishaona kuna matatizo, kuna mtu, because hata kama Pozze, zile vitu zote muonge hapa juu ya Pozze na kuanga 97.7.899% sure. Hakuna kitu yote muongea ni ya kifedule. Because number one, nimesema hii kitu. Mimi point yangu ni mziki yetu iende. Pozze ni msanii, alikuwa na ile kiki yote ya Diamond. Akaenda akafanya kolabo na Bahati, ikaua. Bahati ni mtu wa swara, mimi husema na siogopi. Hawangefaa washikane. Mnaona vile Rayvanny alitafuta Harmonize pia akaua kari yake. So point yangu ilikuwa mbona Pozze anafanya hizi vitu, na ukiangalia Pozze ni kama anaamini kitu anafanya. Ushaona mtu anafanya kitu lakini anaamini hiyo kitu anafanya, hadi unataka kustep back useme ai, na ile confidence hii niga iko nayo, hebu nikae nione pale itafika. Lakini at the back of my head, because mi nisha analyze situation kama sauti ya ground, nishaipiga hesabu mbili tatu, ndrrrr, nikaona hii haiendi vizuri hapa, inanirudisha kwa drawing book, najiuliza ai, nani ana advice huyu kijana? Because Pozze amekuwa akifanya vitu za kifedule. Kaenda nikaangalia zile picha zote, ma stories zile unaangalianga Liz Jackson akieka wako na Pozze, nikasema ni noma, kuna outbreak. Na hii ndo point yangu, ile point nilianza nayo. Sawa, point moja ya kipedishe, wasanii hawana language ya kukatia dem. Imagine mtu kaa Bien anaimbanga hizo vitu zote na ana lugha. Bien ile vile tu anaweza katia dem ni utakuwa maneja wangu, nipatie alafu utakuwa maneja wangu. Yaani hiyo ndo lugha siku hizi wasanii, na hii kitu inafanyika tu Kenya, Kenya peke yake, hata USA haifanyiki, ni Kenya tu pale wasanii wanakutana na mdem hawana lugha. Wasanii yani wasanii wamekuwa tu kwa kishebe tu, watu bloody fwa. Ile lugha msanii anaweza katia nayo dem ni nipe, ukinipea na kuweka manager. Na wasanii wanaenda extend ya kufanya hiyo shenanigans. Ah, majamaa, majamaa, majamaa bana, majamaa, watu wangu, watu wangu bana, mnaniangusha mbaya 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 sana. Juu ni kitu sikuwa nafikiri ita happen. Mi sikuwa nafikiri ndaishi kuona siku kama hii, because mi nakumbuka ile enzi 1965 wasanii wakitokea, msanii hata hakuwa anacheka na dem, msanii ndo alikuwa anakatia dem na mwambie yo I like you, yeah. Dem ashaingia box, msanii anapiga vitu anasonga. After hapo wasanii wakakuja na ile ye cheki, ukinipatia ndakuweka kwa video yangu kwa Vixen. Ikakuja hapo wanapiga wanatoka. Najua yani promises zile wasanii walikuwa wanapatia madem ni dogo dogo, ndakuweka utoke kwa video yangu upate fame. Lakini kitu inanibamba, wasanii wamefika pali hawana lugha. Wasanii wamefika pali hawana lugha. Lugha hakuna. Msanii lugha yake ni ukinipatia kuweka manager. Na mimi na expect wasanii wako waongo. Unajua usipromise kitu alafu ufanye hivyo, ndo na expect.
Wasanii wanaenda extend ya kupatia mademo kwa manager. Woo! Mambo gani hiyo ya kifedule? Mimi yani vitu zingine najioneaga kwa hii world sahii nastuka. Kuna vitu najionea hivi yani. Nviiri ameisha. Nviiri ameisha. Nviiri haezi pata hata show ya kuperform kwa Baya Keg. Nviiri hana mziki hit last year na this year. Nani mwingine? Otile ameisha. Bien nawambianga platform ile anatembelea ni ya Sauti Sol. Lakini Bien anafaa ache Chiki. Atamaliza asubuhi na mapema. Chiki hawezi kazi ya management. Sawa. Mimi nikakuja nikaona hadi Willy Paul. Willy Paul, Willy Paul. Yeah. Willy Paul ndo ule bad boy. Nilikuwa najua ule hata mnasikia stories za Poze. Bad boy anapiga na anasonga, anapiga na anasonga na kama ameenda. Lakini niambieni imefika pale hadi Willy Paul amekosa Kiswahili. Ana promise dem ukinipatia ndakuweka manager na anafanya. Ground ni mbaya. Ground imeharibika, mimi nawaambia. Ground imeharibika. Juu mimi nikiulizwa sahi kama sabatosautiyaground, ile kazi najua Liz Jackson anaweza fanya, labda apakane makeup. Liz Jackson kwa kazi, labda Liz Jackson labda apakane makeup. Makeup anaweza pakana makeup because niliona Liz Jackson kwa Kamam hiyo kipindi yao na Shiti, narudia. Ule hata Vixen hawezi. Sahi kwanza vile amenona. Ule hata Vixen hawezi. Si kwa ubaya. Vixen nataka msichana wa kipedeshe. Na mimi hiyo kuact anaweza. Unajua wacheni tumu appreciate. Kuact huo dem anaweza act. Sawa, kuact anaweza hiyo vitu ana act. Lakini kuwa manager, Liz Jackson anajua nini juu ya muziki? Ama demu wote hao wanaume wameweka manager, wanajua nini juu ya muziki? Eh? Last time I checked, hata kama ni demu yako anakusupport, si hata umpatie kazi ya makeup basi. Noma binvu binva binva ndame. Eh? Juu hii hapana, hapana. Hapana. Kuna shida hii Kenya, kuna outbreak hatari sana ya wanawake kuwa mamaneja, na ni mamaneja wa fedule wote. Bien anaimba tu na kila mtu kama mtu wa kifedule, na hiyo kipara yake na kichwa ndogo. Mimi nakwambia nikakutana na Bien, Bien nasikia hata saa hii tu Obinna ndo alisema Bien anavuta bangi, si mimi. Bien nasikia saa hii akikohoa tu anakohoa moshi. Nasikia wakilala usiku Chiki anaamka nafikiri gari imekwama kwa bedroom because moshi. Obinna alisema Bien alimwambia si tuko tu hapo tunavuta mabangi. Si mimi nilisema. So hebu niambie sasa Bien vile amenduya Chiki, najua sasa anakulia huyo msanii mbaya, hiyo ni sure. Lakini kitu imenishtua ni ya Poze. Poze once a bad boy, sasa amekuwa tu mtu wa kifedule. Mashallah, so sad.